Haya, jina la Bwana libarikiwe. Tumeingia sehemu ya pili katika somo letu, kuvamia muundo wa ndoa ya Mungu. Kama jinsi tulivyowaambia, Sara na Hajiri shida iliingia wakati waliishi vizuri, au kuwa shida yoyote, lakini punde wakati aliporuhusu Ibrahimu aingilie Hajiri na Hajiri akapokea mimba, shida ikaingia, fitina ikaingia, wivu ikaingia, chuki ikaingia, mavutano yakaingia, roho ya kukataa wengine ikaingia, yaani pia duni ikaingia. Tunaposema duni, madharau yaliingia. Hajiri akaanza kumdharau Sara, Sara na yeye akaanza kumdharau Hajiri. Mnyanyaso ukaingia, mnyanyaso ukaingia. Matokeo ya Hajiri akateswa. Unaposoma Biblia, Sara akaanza kumtesa Hajiri, mwishowe akamfukuza Hajiri na mwanaye Ismaeli. Jina la Bwana libarikiwe. Uvamizi umeingia. Tunavamia muundo wa ndoa ya Mungu. Tuache kuvamia muundo wa ndoa ya Mungu. Mwanamke ni mmoja tu, sio wawili. Unapooa wanawake wawili watatu, basi unavamia muundo wa ndoa ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni jambo la pili. Na jambo la tatu mwisho, atufuate mamlaka ya Mungu. Hakuna kufuata mamlaka ya Mungu. Kuvamia muundo ya ndoa ya Mungu. Watu hawafuate mamlaka ya Mungu. Na tunapokosa kufuata mamlaka ya Mungu, tunafuata sasa mamlaka ya nani? Tutafuata mamlaka ya nani? Tutafuata mamlaka ya watu, na tukifuata mamlaka ya watu pia tutafuata mamlaka ya shetani ya giza. Giza inaingia. Ni nani mwenye anatembeaka mugiza bila chemuli? Ni nani mwenye anatembeaka kwa giza bila taa? Ni nani ambaye anatembea kwa giza akitembeza gari asiwashe nani, asiwashe taa? Ni nani ambaye anaweza kutembea usiku na pikipiki asiwashe taa za pikipiki? Hakuna. Lazima kuwasha taa ili uone vizuri. Na wakati giza imeingia katika ndoa, tunavamia muundo wa ndoa ya Mungu. Tunavamia. Shida imeingia katika ndoa, hakuna raha. Mungu ametutengenezea mwanamke. Wakati Adamu alipoona Hawa, alifurahi, alicheka, akamkumbatia. Lakini leo inakuwa ni shida. Leo inakuwa ni shida. Kama vile wahenga wanasema kwamba ndoa imekuwa ndoano, ndoa imekuwa mwiba, ndoa imekuwa moto. Na Mungu alikuwa akitengeneza ndoa mzuri sana. Ndoa ilikuwa ndoa ya furaha, ndoa ya kicheko, ndoa ya kuburudika. Lakini leo inakuwa ndoa ya machozi, ndoa ya kulia, ndoa ya masikitiko, imekuwa ndoa ya presha. Bwana aturumie sana. Matokeo yake, wakati watu wanakwenda kinyume na mamlaka ya Mungu, tunapeana talaka. Talaka zinapeanwa. Hiyo inakuwa ni muundo ambao tunaiga wa wanadamu. Unaposoma Rumi sura yake ya kwanza vesi ya 21, utasoma Mathayo 19 na vesi ya 8. Hapo utakuta kwamba tunapotea katika uzushi, ubishi inakuwa katika ndoa, kwa sababu hakuna upendo na hakuna utiifu. Ubishi unakuwa. Mwanamke anachukua nafasi ya mwanaume ya upendo na mwanaume amechukua nafasi ya mwanamke ya utiifu. Sasa uzushi umekuwa. Ni nani kichwa ya nyumba sasa? Na Biblia inatuelekeza kwamba kichwa cha nyumba ni mwanaume ambaye iko na upendo. Yeye njoo boss, yeye njoo msimamizi. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini sasa tunageuza mwanamke sasa anakuwa ndio kichwa cha nyumba, yeye anakuwa msimamizi wa nyumba. Matokeo yake uzushi unaingia, giza inaingia, ujinga ikatiwa giza. Unajua mtu mwenyewe iko mjinga, sasa ule ujinga unatiwa giza, hautajua kuondoka na hautajua kutoka. Ni kwa sababu giza imeingia katika ujinga. Na tulikuwa na somo, lazima tuondoe nini? Tuondoe ujinga. Lazima tuondoe ujinga, tujifunze kwa watu wengine. Kwa hiyo giza imeingia, na giza ikiingia, katika Mathayo 19 na versi ya 8, ugumu wa mioyo umeingia sasa. Ugumu wa mioyo tumeingiza sasa, utu umepotea. Wakati utu umepotea, maana utu umetoka katika tunda la Roho, katika yale matunda 9 ya Mungu ambao Mungu amemuonesha Paulo akaambia Wagalatia 5:22. Utu umepotea. Na ikiwa kwamba utu umepotea, ina maana hakuna kiasi tena katika ndoa. Hakuna kiasi. Malumbano yamekuwepo, ugomvi umekuwepo, watu wanaanza vita katika ndoa. Utakuta watu ambao walikuwa na furaha wana furaha tena. Mwanamke anaanza kumuinda mwanaume na mwanaume anaanza kumuinda mwanamke. Ni kwa sababu hakuna tena mamlaka, tumebadilisha mamlaka. Utaratibu wa Mungu ni kutembea hivi, lakini sasa sisi tunaanza kutembea nyuma nyuma, sasa nyuma nyuma. Na wakati unapotembea nyuma, hata unasema kwa roho, wewe utaonekana wewe ni mchawi, ni mlozi, na matokeo yako utapigwa mawe na unakufa mapema. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo visababisho ambayo vinaonekana katika kuvamia muundo wa ndoa ya Mungu. Watu ambao wasiomwamini Yesu Kristo ni watu ambao wanavamia muundo wa ndoa ya Mungu. Leo wanasema kwamba mwanaume anaweza kuoa mwanaume, mwanamke anaweza kuoa mwanamke mwenzake. Hiyo ni kubadilisha muundo wa ndoa ya Mungu. Tutoke katika hali hiyo. Mwanamke achukue nafasi yake ya kutii na mwanaume achukue nafasi yake ya kupenda, na hiyo ndio muundo mzuri wa ndoa ya Mungu. Na usipomwamini Yesu Kristo, matokeo yake utajikuta kwamba ndoa inaingia katika shida. Na mwenye atatusaidia hivyo, tukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hakika muundo wa ndoa utaonekana vizuri zaidi. Tusipomwamini, ndoa zetu zitaleta hasara, maana yeye ndio Bwana wa muundo wa ndoa. Shida ikiingia, lazima tufuate utaratibu wake na tuende kumuuliza, na yeye atatusaidia. Na ikiwa kwamba sisi tukifuata muundo mwingine, basi ndoa zetu zitaharibika. Na kweli utaona ndoa itakuwa ndoano. Njoo kwa Yesu. Yesu atatengeneza ndoa yako vizuri. Amesema katika Isaya 1:18, njooni tusemezane, asema Bwana, ikiwa dhambi zetu ziko nyekundu kiasi gani, yeye atatusaidia, atatutengeneza, tutakuwa safi. Yeye atatusaidia na ndoa zetu zitaimarika vizuri, na usalama utaonekana katika ndoa zetu. Na Mungu atubariki. Amen.